Mnatazama sasa hii muda huu, bado mtumishi wa Mungu Nabii Anna Stanley kutoka pale Iringa, lakini Mungu amenipa neema Pasaka ya leo kuhudhuria ibada ya mahali hapa James Nzunda. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya leo. Ibada ilikuwa nzuri sana. Mtumishi wa Mungu Pastor James Nzunda aliweza kufundisha sana kwa habari ya nguvu na uweza wa mabadiliko ile pazia pale hekaluni, ya kwamba sasa mamlaka imetoka kwa mtu mbalimbali, ya kwamba alikuwa hawezi kwenda mbele za Mungu na kumwabudu. Lakini Yesu alikuja akaondoa ile pazia ya kwamba kila mtu anaweza kwenda mbele za Mungu na kuweza kumwabudu Mungu na kujazwa Roho Mtakatifu. Nimeona watu wamenena kwa lugha kwenye hii kanisa leo. Nimeona watu wakipona. Zaidi ya yote nimeona mama mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara za pombe za kienyeji, lakini kupitia nguvu ya hii madhabahu Mungu amemuisha sasa hizi anafanya biashara ya samaki. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, imekuwa njema kwangu. Na mimi nimetoka neno moja tu nililolichukua leo ya kwamba kumbe ile pazia la hekalu lilipokuja kupasuka, maana yake pale nguvu za giza ziliondoka, tukabakia na nuru ya Yesu Kristo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa hii madhabahu, namshukuru uongozi wa madhabahu hii ya, namshukuru mtumishi wa Mungu Pastor James Nzunda kwa neno zuri la Pasaka ambalo ametufundisha leo. Na ikawe njema kwa kila mtu anayesikia sahihi katika jina la Yesu. Amina, amina, shalom.
Ibada inabadilika sasa, watu wanaingia mahali pa